Na baada ya utambulisho na makaribisho yaliyofanywa na kiongozi wetu mkuu wa msikiti huu Sheikh Banusa bin Khamisi, sasa nikuombeni kina mama mliopo humu ndani ya msikiti huu na kina mama waliopo nje ya msikiti huu ambao hawajajaliwa kufika, lakini Waislamu kwa ujumla wanaotusikiliza kutoka hapa Masjid Mufti Simba, sasa ni wakati wa kutulia, kuwa makini, na kama una kalamu na karatasi weka nukta. Kama kuna jambo la kuuliza mwisho wa muhadhara, basi utauliza. Kwa napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mzungumzaji wetu wa kwanza Sheikh Othman Khamisi, naibu imamu wa msikiti wa Mtoro Kariakoo jijini Dar es Salaam, aje atupe kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakachomwezesha kutufikishia. Sheikh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi almutasarrif fi khalqihi kayfa yasha wa batha ala wajhi thara makhluqatihi baina ar-rijali wan nisa wa alzama ta'atahu ala ahli al-ardi was-samaa. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad alladhi huwa ra'isul fusaha wa ala alihi wa ahli baitihi al-atqiya wa ashabihi al-ajillai al-hunafa wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa. Amma ba'du, ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Mtupa kutoka kule mkoa wa Pwani, na ndugu yangu na kijana wetu mwenyekiti wa Juvikiba pale Pwani, Maalim na Ustadhi Sheikh Asa Muhammad kutoka Dar es Salaam, na rafiki yangu huyu mbele yangu maarufu sana huitwa Sky Master. Sijajua sababu nuzuli ya kuitwa hivyo. Al-Ustadh Al-Qari alikuja hapa kutusomea maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah tumefurahi. Mola akubarikie, arefushe na umri wako. Mama zangu nyote mliohudhuria kwa nafasi zenu na kwa umri wenu, kwa pamoja na kuamkieni maamkizi ya kheri, maamkizi mazuri kutoka mbinguni yaliyoletwa kwetu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika tumefurahi kuja hapa kwenye msikiti huu wa Masjid Mufti Simba, na pia tumefurahi kukaa mbele yenu tukaonana nanyi mkiwa ni sehemu ya mama zetu na sisi ni sehemu ya watoto wenu. Tumefurahi kwa sababu nyie kina mama ndo mlotajwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atakaye wake. Wanaotaka kujua kama Allah ana uwezo mkubwa wa juu na wa mwisho, wakitizame kitendo hiki. Ni pale alipoamua kuumba, kuwaumbia wanamume, kuwaumbia wake. Mola alipotaka afahamike kuwa ana uwezo mkubwa sana, akaweka miongoni mwa alama za uwezo wake ni kukuumbeni kina mama kwa ajili ya wanamume. Unaona, anasema an khalaqa lakum, amewaumba kwa ajili yenu azwaja, wake, ili iweje? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanamume mupate kutulia kwa wale wanawake. Kina mama, Haya maneno yanaashiria kama nyinyi ndio mmekuja kuituliza hii dunia. Wallahi alazim, tungebakishwa hapa duniani wanamume tu. Mwanamume anaweza kurudi nyumbani, mwanamume katoka kazini kachoka, wamemkorofisha huko watu, akifika nyumbani utaona ajabu, anaweza kuvua viatu akavitia kwenye friji, fungua friji akapachika viatu kwa namna alivyovurugiwa kule. Lakini atamkuta binadamu nyumbani ambaye ndio atamuongoza viatu vinawekwa wapi, ukilivua koti unatakiwa kuliweka wapi, sasa ukae mahala gani. Nyinyi ndio utulivu wa hii dunia, na hili ndilo nawakumbusheni, muishike hii kazi mlopewa na Mola ya kuituliza dunia, wa ila hii dunia haitokalika. Mama zangu, maneno haya mwanzo maana yake nyinyi ndo watukufu, kwa sababu ndio maana dunia inatulia kwa ajili yenu. Sasa mnakosaje kuwa watukufu? Utukufu wenu unaanzia hapo. Nyinyi ndio watu mliobeba zimamu ya kuifanya dunia hii itulizane. Mama zangu watukufu, utukufu wenu unaendelea. Nyinyi ndio wazazi mliowazaa watu wote. Kusema kweli, hata Kiswahili mwanamume hazai, mwanamume anazaliwa. Kuna vitu vitatu kwenye jambo hili. Kuna kiumbe anazaliwa, na kuna kiumbe anazaa, na kuna kiumbe anazawa. Kuna kuzawa, kuna kuzaa na kuna kuzaliwa. Anayezaliwa ni baba. Mwanamume ndio anazaliwa, hazaliwi mtoto. Mtoto anazawa. Anayezaliwa ni baba. Unajua Kiswahili ni kwamba baba ndiyo kazaliwa mtoto, mama amezaa mtoto kumzalia baba. Kwa hiyo baba ndo kazaliwa mtoto, yule mama amezaa mtoto, amezawa. Nyie ndo wazazi, mmewazaa watu wote, lakini mkifika mbali zaidi ya hapo, mmewazaa mitume walotumwa na Mungu hapa duniani. Nyinyi ndo wazazi, kupitia nyinyi pia ndo kazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye ana mama anaitwa Amina, Amina bintu Wahab, naye ni mwanamke kama nyinyi. Nyinyi ndo mmezaa maraisi, nyinyi ndo mnazaa viongozi na mashekhe wote wamezaliwa na wanawake. Kila unomuona kwenye hii dunia amezaliwa na mwanamke. Mtu mmoja katika wasemaji wazuri anasema, kullu ibni untha, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu fayawman ala alati hadda'in manqulu wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu wa idha ulita bi umuri qaumin fa'lam bi annaka ba'daha ma'zulu. Anasema kullu ibni untha, kila mtoto alozaliwa na mwanamke, na ndiyo dunia nzima, kila unamuona amezaliwa na mwanamke. Hii ni utukufu wenu, ni utukufu wenu. Lakini kama si hivyo, kina mama, Muislamu wa kwanza kwenye umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke. Mwanamke ndio Muislamu namba moja, ni yule Bi Khadija. Bwana Mtume Muhammad alipopewa utume pale pangoni, alirudi nyumbani, na akifika nyumbani akamkuta mkewe Khadija, akamhadithia yaliyotokea pale pangoni. Amenijia mjaji, sikuwahi kumuona kabla ya leo. Alipofika kaniambia nisome, nikamwambia mimi sijui kusoma, lakini akanikamata, akanibana, akanibana mpaka nikahisi karibu zipishane mbavu zangu, akanilazimisha kusoma. Akaeleza Mtume alotokea pangoni. Bi Khadija akamwambiaje? Bi Khadija akamwambia, lan yukhziyaka Allahu ya Muhammad, Mungu hatokudhalilisha. Innaka latasilu rahima, wewe ni mtu mwema, unaunganisha undugu, wala tashrabu lkhumur, wala hunywi ulevi, unasaidia watu. Kamwe kwa tabia hizo Mwenyezi Mungu hatokudhalilisha. Bi Khadija ametoka amekwenda kwa Yahudi. Bahira Waraka ibn Naufal kaenda kwa Yahudi, hasa si Muislamu lakini wana ujamaa. Akifika amwambia Bahira, isma ila ma yaqulu ibn akhika, hebu msikilize ndugu yako anasemaje. Mtume kamuhadithia Bahira aloyaona pangoni.
Akamliwaza, akamwambia alokuijia si shetani, la, innahu namus alladhi kana yanzilu ala al-anbiya almutaqaddimin, huyo ni malaika, huyo ni Jibril ndo alokuwa anawashukia mitume wa zamani. Sasa natamani ya laitani kuntu hayya idh yukhrijuka qaumuk, natamani niwepo hai wakati ule watu wako hapa Maka watakapokufukuza. Mtume kashtuka, wamukhrijia qaumi, watanifukuza watu wangu. Ambia naam, haji mtu na kitu kinachofanana na hichi ulichokuja nacho wewe, isipokuwa watu wake humfukuza. Bi Khadija ndiyo mtu wa kwanza anasikia kwamba mumewe ni mtume na ndiyo mtu wa kwanza kumwamini. Ukiyafupisha haya maneno, Muislamu wa kwanza kwenye umma huu ni mwanamke, ni Bi Khadija. Kina Saidina Abubakar Siddiq wamekuja baada ya kusilimu Bi Khadija, ndio Muislamu na pamoja. Na huo ni utukufu wenu. Nyinyi ndio wazazi wetu, nyinyi ndio walezi wetu majumbani, nyinyi ndio walezi wa watoto wetu. Nyinyi ni kitu muhimu sana. Msijidharau, msijipuuze mkafanya kama hamna thamani. Dunia hii thamani yake imetokana na kina mama, kwa sababu wao ndo wanatengeneza watu mpaka wakawa binadamu. Lakini si hivyo tu, mwanamke ndiyo madrasa ya kwanza. Almar'atu au al-ummu hiya almadrasatu alula, chuo cha kwanza cha mwanadamu ni mama yake. Na utaona ajabu, mama zangu, akitokea mtu akakuuliza, hapa duniani kuna makabila mengi, kuna lugha nyingi, maana Mola amesema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila, makabila mengi hapa duniani. Lakini kabila gani kubwa? Lugha gani kubwa zaidi kuliko nyingine? Akikuuliza hayo mtu utamwambiaje? Ukiwa sio mwerevu utamwambia lugha kubwa kuliko zote ni Kizungu, kwa namna wazungu walivyoheshimiwa kwenye hii dunia. Mwenye imani ya dini yake asema kabila kubwa ni Kiarabu. Majibu yote batili. Lugha kuu kuliko zote kwenye hii dunia ni kulia. Al-lughatul kubra fi hadhihi duna albuka, ni kulia. Kulia ndiyo lugha ambayo wameongea binadamu wote. Hakuna binadamu ambaye hajakitumia kilio kama lugha yake. Sote nyinyi mnajua vizuri sana. Mtoto akishazawa, ukishamzaa mwanao, kuanzia anatoka kwenye tumbo lako mwanao anasafiri na ukuaji mpaka kufika miaka 3, 4, hapa katikati kabla ya miaka 3 hivi hapa mtoto akiwa anaumwa na anahitaji watu wajue kama naye anaumwa, alikuwa anajieleza vipi? Kina mama nambieni, mtoto mdogo akiwa ana tatizo anaumia mahala, anajielezaje? Analia. Mtoto mdogo akiwa na njaa, sasa anataka afahamike kuwa ana njaa ili apewe chakula, anajielezaje? Alikuwa anaongea Kizungu? Alikuwa anaongea Kisukuma cha hapa Shinyanga? Ana njaa mtoto, sasa anataka watu wajue, alikuwa anazungumzaje? Haya, sasa ana kiu, anataka ifahamike ana kiu, apewe maji, alikuwa anazungumzaje? Na kuna wakati anapata homa, analia, anataka watu wajue ana homa ili akatibiwe, alikuwa anajielezaje? Kilio ndo lugha kubwa kwenye hii dunia, na sio tu utotoni, hadi ukubwani. Mtafute mtu mzima kama nyie, ukimpa maumivu na uchungu mtu kupita kiasi cha kuvumilia, mwishoni anafanyaje? Na ajabu, sio tu akipata maumivu, hata akifurahi. Kuna wakati binadamu hucheka mpaka mwisho akalia. Kulia ndiyo lugha kubwa hapa duniani, na wameongea watu wote, kila mwanadamu kaongea lugha hii. Lugha hii ilibidi awepo turjumani, awepo mufasiri wa hii lugha, kwa sababu mtu akilia, kilio hakina harfu. Hawa wataalamu wanajua maneno ili yafasiriwe lazima awe lafdhu, lazima liwe tamko, na ili liitwe tamko iwe ni saut, ndani yake kuna hurufu. Allafdhu huwa sautu almushtamilu ala baadhi alhuruf, lazima ndani ziwemo herufi. Sasa kwenye kilio hakuna herufi, ni sauti tu, tutajuaje? Mwenyezi Mungu akamchagua mwanamke Ndiyo mwenye kufasiri hichi kilio. Nyie nyote na wengine hapa mmepata watoto, Mungu akuleleeni vizuri watoto wenu. Walipokuwa wadogo, akilia tu mtoto, mama ndo anajua hichi kilio hichi, hii ni njaa. Na wallahi akimpa mwanawe uji au ziwa, mtoto ananyamaza, mama amepatia. Mtoto akilia usiku saa 8, baba na ndo sisi huwa tunakiona kile kilio cha mtoto ni kelele, kelele kabisa. Na mara nyingine nitasema, wewe bwana toka na mwanao nje, kazidi kelele huyu. Kumbe sio kelele, anasema anaumwa tumbo. Mama akimshika akimsikiliza, anajua hii ni homa. Na wallahi kesho ukimpeleka hospitali ni homa kweli. Ndiyo mufasiri wa lugha ya kilio. Nyie kina mama mngeungana na fikra za kina baba kwenye kuona kilio cha mtoto ni kelele, pengine tungekufa wala tusingefika umri huu. Nyie ndo mmesababisha tuwe hai, tuwe wakubwa, tukue, kwa sababu kilio chetu mlikielewa, lakini kina baba walikiona ni kelele. Hizi zote ni nafasi zenu kina mama. Kaeni kwenye nafasi alokuchagulieni Mwenyezi Mungu, na wallahi mkikaa kwenye hiyo nafasi ya utukufu, hakuna kinachokuzuieni kufika peponi isipokuwa kifo. Mama ndiyo mtu ambaye akiamua jamii iwe nzuri itakuwa, na mama akiamua jamii iwe mbaya, wallahi itakuwa. Amesafiri mtu mmoja na mkewe uko Syria, njiani wamekutana na wale wanaitwa kutau Turk, majambazi. Yuko na mkewe. Basi walipofika yule bwana, kwa sababu yuko na mkewe, akaonesha mabavu kidogo, kwa sababu ni udhalili kuonekana dhaifu wakati upo na mkeo. Sisi hatupendi, hakuna mwanamume anapenda aonekane dhaifu wakati mkewe yupo. Mkewe kamwambia, mume wangu tukimbie, watu wengi hao watatudhuru. Anambia, mke wangu mimi haote mswaki tu hao, hawaniambii kitu hao. Akatandikwa, akapigwa, akavunjwa viungo, ameumia kwa sababu ya kumridhisha nani? Kumridhisha mkewe. Kwa hivyo mke akiamua mtu awe mtu mzuri atakuwa, na mkiamua jamii iwe mbaya itakuwa. Nyinyi ndio mmepewa hiyo zimamu. Mama zangu watukufu, nataka nifike mwisho wa haya maneno yangu. Nyinyi mmepewa vibali vinne tu. Mkitimiza hivyo vibali vinne, pepo ni mali yenu. Nyinyi ni watu wa peponi kwa mambo manne. Sisi wanamume ni mengi kweli, sisi tuna mambo mengi ya kufanya ndio tupate pepo, lakini nyie manne tu. Ameyataja bayana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yote mnayajua. Mtume anasema, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha, kazi imekwisha. Annatijatu fi nihaya dakhalat aljanna. Akiwa mwanamke ataswali swala tano na akafunga mwezi wake, mwezi wa kufunga si mnaujua, akafunga mwezi wake, kisha akahifadhi mwili wake, akahifadhi farjaha, akahifadhi mwili wake. Kuhifadhi mwili ndo kama hivi mlivyovaa hapa hivi sasa, hivi ndio mmefanya alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na la nne, wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake. Haya manne yakifanyika, mama ukitimiza haya manne, kuingia kwenye pepo ya Mungu baada ya kufa, kinachokuzuia ni kifo. Namuomba Mungu akupambeni na haya manne mkaingie peponi inshallah. Fanyeni maandalizi ya jambo moja, yafanyeni kabisa maandalizi, kwa sababu mtakutana nalo hilo jambo huko mnakokwenda. Wanawake duniani takriban nusu na robo ya wanawake wa dunia nzima hawalitaki kabisa jambo linaloitwa ukewenza kwenye hii dunia. Uislamu wote mzuri, lakini haya mambo sasa ya kuleteana wake wengine ndani, haya magumu magumu haya, wanawake 90% hili jambo hawalitaki, hawalitaki kabisa. Bwana mmoja alikuwa amekaa mezani hapa Dar es Salaam, anakula chakula cha mchana na mkewe kizuri, na siku ile yule mume amekipamba kile chakula, kaenda kununua vitu vinavyotamaniwa nyumbani, na kumepikwa vizuri hapo chakula, kumepikwa kuku. Kwa nini nataja kuku? Ndio sayyidul lahmi, likulli shay'in sayyidun wa sayyidul lahmi dajaja.
Mezani pale kuna kuku, kuna mambo mazuri kabisa, anakula na mkewe siku hiyo. Yule mume akamwambia, mke wangu, unajua mimi nakupenda sana. Akamwambia, mume wangu, najua sana, mimi nakupenda kwa hakika, na kuona wewe mweupe unang'aa kuliko mwezi. Lakini kumbe yule mkewe mweusi kama mkaa. Na hiyo imeruhusiwa sisi kwenye ndoa kusema sema uongo, yani fi taqwiyati hayati zawjia, kuyatia nguvu maisha ya ndoa mule ndani. Kuna wakati kuambiana uongo inaruhusiwa kidogo, lakini usiwe mwingi, usizidi ule uongo, mdogo mdogo tu. Mwambie mke wako, mume wangu, mimi nakupenda wewe kuliko pesa. Mwambie tu mmeo, mimi nakupenda kuliko hela. Si unajua mwenyewe ni uongo huo. Mumeo na pesa kweli unampenda kuliko pesa, lakini mwambie naye atafurahi, kwa sababu mama, ukiwekewa mbele yako milioni 100 hapa Shinyanga, milioni 100 hapa Shinyanga, na mumeo hapa, ukaambiwa chagua kimoja tu, ukichagua milioni 100 mumeo basi leo, na ukichagua mume milioni 100 hupewi. Naambieni kimya kimya nje wasisikie, lillahi taala. Utachagua mume milioni 100? Mimi naangalia kwingine, niambie ninyi wenyewe, utachagua nini? Milioni 100 utaacha? Sema mwanamume sio amejaa, si nitapata mwingine, niache milioni 100. Kida. Yule bwana akamwambia, yanaruhusiwa hayo kidogo kidogo ufanye, yanaburudisha ndani kidogo. Akamwambia mkewe, nakupenda mke wangu sana. Ah, sawa mume wangu, na kwa sababu nakupenda na kuhurumia, mambo ya hapa nyumbani yamekithiri kuwa mengi, kazi nyingi, unalea watoto, usafi wa nyumba, kupika ni wewe, kwenda kuteka maji ni wewe peke yako, na kuhurumia mke wangu. Kwa hiyo kupitia huruma hii na haya mapenzi, nimeamua nikutafutie msaidizi ili sasa muwe wawili. Nina lengo la kwenda kuoa mke mwingine ili hizi kazi zikupungukie. Akamwambia, we huna akili kweli kweli, yaani leo ndio umeleta na vikuku hapa na vidude gani na matunda, unanibabaisha hapa, kumbe nia yako sio hiyo, wewe unanitaka kuoa tu. Sikiliza, siku utakayomleta mke mwingine hapa ndio siku mimi nitakayoondoka. Mimi siwezi kukaa na mwanamke mwingine. Tatizo hili mnalo wanawake wengi, sio nyinyi mlokaa hapa, nyinyi hamna wasiwasi, nyinyi hata mkiwa wanne watatu, mimi naona nyinyi ni watu wazuri tu, hamna tabu. Lakini wanawake wenzenu dunia hii hawataki hata kulisikia. Mimi nawatayarisheni kwa kukuambieni, mwanamke duniani, kitu chako peke yako, ashaiu alwahid huwa laki binafsik la yusharikuki fihi ahadun. Mwanamke una jambo moja tu ambalo hilo ndo lako peke yako, hilo hushirikiani na mtu, hilo la kwako tu. Mambo yote mengine una watu utashirikiana nao. Unajua la kwako peke yako jambo gani? Ni kaburi. Mama, kitu chako peke yako mama yangu ni kaburi tu, kwa sababu ukizikwa utazikwa peke yako, kwenye kaburi huingii na mtu. Lakini yaliyobaki yote una wenzako. Mwanamke hana mwanamume wa peke yake hapa duniani. Mwanamke ujue huyu mumeo ni wa wote, atakayejaliwa. Maneno magumu mnisamee haya, tunatayarishana tu, kwa sababu mbele huko kuna jambo utakutana nalo. Mkeo akikwambia mimi mke wangu mimi nakupenda wewe tu, hakuna mwingine, anakufurahisha, lakini si kweli, una wenzio. Sasa bora uridhike mumeo akuletee wenzio kwenye ndoa, asikuletee wenzio wahuni huko nje. Nyumba yenu itaingia ufakiri, nyumba yenu itaingia maradhi na italaniwa. Mwanamke mmoja akamwambia mmewe, anamwambia jirani, dada, mimi nishajua mme wangu ana kidada mtaa ule, kipo kimwanamke huko nakijua bihal, lakini kitaishia huko huko, humu hakiji hapo. Hicho kimwanamke, hii nyumba kitaiona paa tu. Ya subhanallah, maana yake nini? Huyu mwanamke karidhika mumewe aendelee na uzinifu, aendelee na uzinzi, siku moja alete maradhi humu ndani. Alichokataa ni mumewe kuoa tu, lakini kama ana vidada huko nje, mwache tu aendelee. Ndio hulka na tabia ya wanawake wengi, ingawa sio nyie mlioko hapa. Sasa ukimuona mwanamume dunia hii ana mke huyu mmoja tu, ana mke mmoja tu, kama vile mama yake mzazi, maana mama hawai wengi, si anakuwa mmoja tu. Na ukimuona na mumeo ana mke mmoja tu, na ndio wewe, Omba dua sana, omba dua sana. Ujue ni kwa moja kati ya sababu mbili tu. Wanamume hawaongezi mke kwa moja ya sababu hizi mbili tu. Sababu ya kwanza ni hofu ya kishindo cha huyu mwanamke aliye ndani. Yaani huyu mwanamke ambaye ndiyo mkeo sasa hivi, wengine wana kishindo mpaka mume haiwezekani kuoa. Kishindo ni kikubwa sana. Unaweza ukaona nyumbani pamegeuka jahannam ukianza tu hizo hadithi. Hizo hadithi zisianze humu ndani, patageuka motoni. Sasa kuna mume amezidiwa nguvu na hicho kishindo, kwa hiyo anapakana mke mmoja tu, lakini kwa sababu ya kumhofu mkewe. Sababu ya pili ni uchumi. Mwingine anajua mke mmoja tu taabu, nikiongeza wa pili nitawalea vipi? Uchumi. Lakini wanamume walio wengi, waliyadhu billahi taala, kweli ana mke mmoja tu hapa ndani, lakini huko nje ana wanawake zaidi ya 15 na uchumi wote unapelekwa huko nje. Mwanamke ndani ni shamba, mwanamke wa nje ni kama bustani. Sijui mnanielewa? Mwanamke ukiolewa wewe ni shamba. Mola anasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Kwa hivyo nyinyi mliolewa ni mashamba. Mwanamke wa huko nje kwenye mambo ya kihuni ni kama bustani. Kuna tofauti kubwa kati ya shamba na bustani. Shamba linampokea mwenyewe vyovyote atakavyokuwa. Ukienda shambani una mbolea, shamba halikufukuzi. Siku ukienda mbolea huna, shamba linakufukuza. Ukienda shambani huna mbegu zinofaa, shamba halikufukuzi. Siku ukienda na maji ya kumwagilia, shamba halikufukuzi. Je, bustani? Bustani linataka maji kila siku, tena pengine mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Wanawake nje wahuni hawamkubali mwanamume asiyekuwa na kitu. Lakini wewe uliolewa, akija hana pesa mmeo, siku akija anazo mmeo, na wanaume wengine hata hakuonesha, anakuwa kimya tu, humjui siku anazo siku hana, anaficha ficha huko. Lakini mumeo, tafadhalini kina mama, ikubalini kwa hiari yenu hii amri na maelekezo ya Allah ya waume zenu wapate wake wengine, bora wachunge zile haki zenu tu basi. Lakini mkiziwia jambo hili, unakithiri uzinifu kwenye hii dunia, na kila unapokithiri uzinifu ndiyo dunia hii inakosa baraka, inakosa baraka kabisa. Hapa nimewatayarisheni tu, kwa sababu tutakufa. Tukifa Mola atatuingiza peponi, na inshallah tutaingia peponi. Tukifika peponi, hakuna mume wa peponi ana mke mmoja. Shekhe anajua peponi. Al-Imamu Swawi rahimahullahu ta'ala amesema peponi mwanamume mmoja atapewa na Mwenyezi Mungu wanawake 12,100. Msomenye Imamu Swawi kwenye tafsiri yake. Mumeo, kama hutaki leo kuwa na mke mwingine, jiandae. Uko peponi na wewe ukiingia na mumeo utakuta wake wenzako 12,100. Uzuri tu ni kwamba wewe utakuwa ndo bi mkubwa, au sio? Wewe uliotoka duniani utakuwa ndo mkubwa wao. Lakini 10,000. Sasa hapa wawili huwataki waolewe, kule utakuwa na 10,000 wengine utakaokuwa ndo wake wenzio. Anza hapa, anza hapa kutia mazoezi, uambie mume wangu, unaona ukaongeze mke mwingine, tuwe wawili. Naona mnavyoangalia chini, maneno magumu haya, na mimi nawatayarisheni tu, nawatayarisheni tu. Mwanafunzi wangu mmoja, mwanafunzi wangu mimi, simtaji jina hapa, mke wake wallahi alazim alimwambia hivi, mume wangu, mimi siamini kama ukikaa na mimi tu ndo mkeo, huko nje ufanyi machafu, na kuomba ukaoe, nenda kaongeze mke mwingine. Yule mume akaona kweli haya maneno, haya maneno wanasemaga wanawake. Akanitafuta nikamwambia, upesi kaoe, ataghairi. Ukichelewa ataghairi, atakwambia nimeghairi, usioe. Haraka sana kaoe. Akenda akaoa. Wemeishi we miaka miwili, akaambia mume wangu bado una nafasi, kaongeze mwingine. Akaja kunishauri mimi, huyu mke wangu maneno yake ndo haya, ananipenda kweli huyu? Nikaambia haraka, kama una uwezo kaongeze. Hata ghairi huyu muwahi upesi hapa hapa, pengine alomfanya atamke ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kaongeze. Sasa hivi ana wake watatu, na hawa wawili wote wamekuja kwa kuambiwa na mkewe mwenyewe, na wallahi wanaishi kwa amani kabisa.
Maana walipoolewa niliwaambia nyinyi wanawake mmeolewa, mmepata riziki ya ndoa, lakini kwa sababu ya huyu bi mkubwa hapa ndani. Bi mkubwa si ndo lugha, lakini sio lugha ya sheria. Makadhi wapo hapa wanajua kwenye ndoa hakuna mke mkubwa wala mdogo. Mke mkubwa na mdogo ni maneno tu ya furaha, lakini hiyo sio lugha ya sheria. Sheria haijui mke mkubwa na mdogo, sheria inajua namba. Kuna mke wa kwanza na mke wa pili na mke wa tatu na mke wa nne, lakini wote sawa. Huyu wa kwanza ana ukubwa gani? Kwa sababu unayokwenda kuyapeleka kwa huyo unamwita bi mdogo, bi mkubwa, sina kwa bi mdogo lazima yaende hayo hayo, au sio? Ukipeleka kuku pale kwa mke mkubwa unamwita, na mke mdogo utampelekea kauzu, si lazima nako aende kuku. Haki zote za mke mkubwa ndiyo haki zote za yule mdogo. Leo wanaishi kwa salama wale watu. Tafadhalini, maelekezo haya ya Mungu, Mungu alikuwa anajua kama dunia ina matatizo hii, ndiyo maana kafungua mlango wa wanamume kuoa wake wengi. Ridhikeni na hii amri ya Allah. Kila mkiridhika, kuna tabu tabu kidogo, iko tabu tabu kidogo mkiwa wengi na hivi, lakini si mnataka pepo? Basi mnataka pepo bila mtihani. Wewe ridhika na mtihani tu, mfurahishe Mungu, usubiri naye anakwenda kukufurahisha akhera. Nyinyi ni watukufu, msiuvunje utukufu wenu. Nyie ndio walezi wa dunia, msiipoteze hii dunia kamwe. Na nyinyi ndio walezi wa watoto, wapelekeni watoto kwenye mstari unaotakiwa. Kuweni kama wanawake wa kisahaba, hamwezi kuwa kama wao, lakini jifananisheni na wao. Kujifananisha na watu wema ni wema. Kuweni kama hao wanawake. Nyumba zionekane ni nyumba za Kiislamu, sio nyumba za kikafiri. Zamani, na sio zamani sana, hata sasa hivi tunavyoongea, hata muda huu, kuna mwanamke mumewe akifika akipiga hodi au akipiga honi, kama ni mtu anamiliki kigari, yule mke ananyenyuka mwenyewe ndani, anakwenda kumfungulia mlango mmewe, wala hamtumi mfanyakazi wala mtoto, anakwenda kumlaki mme wake yeye mwenyewe. Anamshika mkono mme wake, anakuja naye mpaka ndani. Akifika ndani anamkaribisha, karibu mume wangu, umefikia mahala pako, mahala penye nafasi. Maudhi yote waliokufanyia watu huko nje, nisamehe mimi kwa niaba yao, nisamehe mimi kwa ajili ya hao waliokuudhi huko nje. Hapo mama ana kipepeo, nadhani mnakijua, hata kama feni ipo, ana kidude anafanya hivi, anampepea mmewe, na feni ipo na AC, hamna neno, anampepea mmewe. Halafu anaendelea na huduma nyingine, alhamdulillah. Lakini kuna mwanamke akifika mumewe atapiga honi mpaka achoke, au atagonga mlango mpaka vidole vitavimba. Mume mke yuko ndani anasikia, anaangalia Waturuki. Kuna Waturuki wameingia kwenye nyumba zetu na wamepokewa, taraku kulla shay'in fataraku kulla shay'in. Anaangalia Waturuki. Bwana anafungua mlango, anaingia ndani, salamu alaykum, wa alaykum salam. Huku mbele kuna shasha, kuna skrini, anaangalia Waturuki, na mkononi kuna simu. Yaani kuna sinema mbili fi nafsi alwaqti, chezea simu. Mke wangu salamu alaykum, wa alaykum salam, wala hamtazami. Habari za hapa hata sijaziandika mume wangu, sababu hujaniachia kalamu. Habari za hapa sijaandika. Sasa kwa kuwa umefika utaziona we mwenyewe. Hakadha. Naambieni kina mama, yule wa kwanza na huyu wa pili, atakayedumu kwenye ndoa ni nani? Yule anomkaribisha mmewe mlangoni, ikipiga radi nje huko kwenye mvua, pa! Anamwambia mume wangu nisamee mimi kelele. Utafikiri kaleta yeye radi, anaomba msamaha wa radi. Na huyu asiyemkaribisha mmewe anashughulika na simu na TV. Atakayekaa kwenye ndoa muda mrefu ni nani? Ndoa kuolewa ni riziki kutoka kwa Allah, lakini kudumu kwenye ndoa ni juhudi yako mwenyewe. Juhudi yako mwenyewe. Ukikosa juhudi utaolewa leo, kesho utaachika. Mimi nakupeni nasaha, kaeni kwenye mstari wenu wa utukufu, muilee jamii kama mlivyotakiwa na mjitayarishe. Huko peponi kuna ukewenza wa wanawake maalfu, hapa kuna wanawake mwisho wa nne tu. Msikatae amri hii kwa sababu kaiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurefushieni umri wenu, akufutieni makosa yenu, akustirini aibu zenu, akudumishieni ndoa zenu, atie amani kwenye nyumba zenu na akuleleeni vizuri watoto wenu kwa baraka zake na kwa jaha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko ndugu yangu hapa Analo la kukuambieni. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.